Tumekutana pia na Mama Kimbo. Mama, inakuwaje?
Mambo Mungu anasaidia. Nipe shikamoo yangu.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Watu wanasema kwamba Mama Kimbo mdomo bwana hatari.
Mdomo mali yangu. Simepewa na Mwenyezi Mungu bwana. Acha niongee. Mashallah, amepewa mdomo haswa na mdomo ninao. Na kusema najua.
Nasema unawakimbiza hapa kwa sababu ya mdomo.
Unajua nikwambie kitu? Mdomo ndo kila kitu. Kauli ndo kila kitu. Ukiwa na kauli nzuri utaweza kuishi na mtu yoyote na unaweza kufanya biashara na mtu yoyote. Kauli. Kwa hiyo huu mdomo ukiwa mbaya, watu watakukimbia, watakuogopa, watakuchukia. Lakini mdomo ukiwa mzuri, watu watakupenda. Sasa mimi huu mdomo wangu ni mzuri, watu wananipenda sababu sizungumzi vibaya, nachekesha watu, nafurahisha watu. Haina shida.
Kuanzia jana hadi leo, umeingiza kiasi gani kupitia biashara yako?
Nashukuru alhamdulillah. Siwezi kusema ni shilingi ngapi sababu mimi sipendi kujigamba na sipendi kujitia hasadi. Ya, lakini nashukuru. Alhamdulillah. Na sio mwaka wa kwanza huu. Mimi niko kwenye miti wa star toka mwaka wa kwanza. Na nauza vikopo vyangu vizuri kabisa. Product yangu inaenda vizuri kabisa na watu wanaipenda. Yeah.
Haya ni matunda ya tamthilia ya Mama Kimbo.
Hapana. Hii product niko nayo toka sijakuwa Mama Kimbo. Isipokuwa baada ya kuwa Mama Kimbo ndio nimeibrandi na ndio imejulikana sana na ndio inapendwa zaidi kutoka na Mama Kimbo. Si unajua tena scrub ya Mama Kimbo, scrub ya Mama Kimbo. Lakini pale mwanzo nilikuwa nawauzia lakini walikuwa Lakini sasa hivi nimeibrandi kwa watu wanaipenda, wanaifagilia sana kwa sababu ni ya Mama Kimbo.
Kuna baadhi ya mastaa wanakuwa wagumu sana kujitokeza vikitokea vitu kama hivi. Labda neno lako ni nini kwa wao ambao hawajitokezi?
Mimi mastaa tu nataka niwaambie mastaa wenzangu kwamba kitu kama hiki ni fursa. Unapoitwa sehemu kama hii Sabasaba kukutana na watu ni fursa, kwa sababu huwezi kujua utakutana na nani. Unajua sisi ni wasanii, sehemu yote ni sehemu ya fursa. Kwa hiyo sehemu yote ukiitwa kwenye maonyesho, kwenye nini, usisite kwenda. Wewe nenda ukaangalie, yamekufaa fanya, hayakukufaa ondoka. Lakini waambie usikatae wito, kataa maneno.
Labda kuna watu ambao wamekuwa hawako karibu na wewe kutokana na mdomo labda.
Hapana, tena wananipenda hatari. Wananipenda hatari. Yaani wananipenda kunipigia simu, Mama Kimbo uko wapi? Tumekumisi, tunataka uje utuchambe. Yaani wanapenda, wanafurahi.
Ni mastaa gani ambao ni rafiki zako sana?
Irene Uwoya, Auntie Ezekiel, Shilole, Wolper, yeah.
Kajala.
Kajala sisi kwa kweli sina mazoea naye.
Lakini Kajala amevalishwa pete. Labda pongezi yako ni ipi? Hatujasikia chochote Mama Kimbo ukimzungumzia.
Kitu kizuri, kitu kizuri, nimependa na nimefurahi. Unajua siku zote mwanadamu unazaliwa ili uishi, uolewe, uzae watoto wako, mwisho wa siku ufe. Na shughuli nzuri ni ile ya harusi, kwa sababu ukizaliwa ujioni, ukifa ujioni, lakini ukiolewa unaona. Kwa hiyo ni jambo zuri. Halafu ndoa ni kitu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nimefurahi, niwapongeze sana Kajala na Harmonize kwa hatua walofikia, nawapongeza sana sana sana, na Mwenyezi Mungu atawajalia watapata watoto wenye waheri inshallah.
Lakini watu wamepokea tofauti. Kuna watu ambao wanawasema kwamba Harmonize mdogo, Kajala mkubwa.
Hiyo haijalishi. Age is just a number. Kama unavyoona 1 2 3 4. Umenielewa? Hata mtume wetu Muhammad alioa mke mkubwa. Kinachotakiwa ni nini? Maelewano. Bas.
Labda ingetokea kwamba Harmonize mkwe wako, kwa yale yote ambayo yametokea, kwa upande wako ungekubali penzi lirudi kama vile ambavyo lilikuwa?
Yeah, kwa sababu yule keshaua kila kitu pale. Kwa sababu katangaza ndoa. Unajua ndoa hata mtu afanye nini, akishatangaza ndoa lazima umsamehe. Kwa sababu kashamtanguliza Mungu mbele. Sasa kama ishakuwa kama mtu kashamtanguliza Mungu mbele, lazima usamehe. Lazima. Mungu ndo kila kitu.
Kwa hiyo kwa Harmonize na Kajala ndoa ipo kweli kabisa, ndoa ipo.
Ndoa ipo inshallah wataoana. Mimi nawaombea Mungu waoane. Unaona watoto hawa?
Nakupenda Mama Kimbo.
Sana sana. Yaani sisi mashabiki zetu ni watoto. Sisi mashabiki zetu ni watoto. Yeah.
Huu mwaka umekuwa ni mwaka ambao kwa mastaa wameingia sana kwenye mahusiano ya kupelekea ndoa. Tumeona Kajala, tumeona Billnass na Nandy. Labda kwa upande wako hii ina tafsiri kitu gani kwenye industry ya filamu pamoja na muziki?
Ni kitu kizuri. Unajua mwanzo wasanii walikuwa hawaoi wala hawaolewi. Sasa wamesemwa sana. Wamesemwa sana. Kwa sababu wamesemwa sana, ndio maana wameamua kuoana sasa hivi ili kutoa yale maneno yao.
Labda wangekupa nafasi ya kuwafunda katika hao ambao wanaingia kwenye ndoa, kina Kajala, kina Nandy, ungepata nafasi labda kuwafunda.
Mimi nachotaka tu kuwaambia kitu kimoja. Unajua ukishaingia katika mahusiano ya mume, mume ni kitu kikubwa sana. Wasichukulie poa. Wala usifikirie kama ni uhawara ule au ni boyfriend na girlfriend. Ile ni ndoa. Kwa hiyo unapoamua kuingia kwenye ndoa, unatakiwa uamue, nimeamua sasa kuingia kwenye ndoa. Umenielewa eh? Kwa hiyo nimeamua tu kuwaambia wameamua kuingia kwenye ndoa, wakatulie kwenye ndoa. Ndoa sio lele mama. Bas, nimemaliza.
Labda pia tamthilia ya Mama Kimbo ni tamthilia bora sana. Labda mashabiki zako wategemee nini zaidi?
Vitu vingi vinakuja, kuna kazi nyingi sana zinakuja. Kwa hiyo washabiki zangu wakae kwa kutulia, mambo mazuri yanakuja. Mama Kimbo hana mbambamba wala hana kazi mbovu, kazi zake zote ni bam bam. Chezea Mama Kimbo wewe, Mama Kimbo pambe.
Asante.
Shukrani.
Tamthilia ya Mama Kimbo,
Hapana. Hii product niko nayo toka sijakuwa Mama Kimbo. Isipokuwa baada ya kuwa Mama Kimbo ndio nimeibrandi na ndio imejulikana sana na ndio inapendwa zaidi kutoka na Mama Kimbo. Si unajua tena scrub ya Mama Kimbo, scrub ya Mama Kimbo. Lakini pale mwanzo nilikuwa nawauzia lakini walikuwa Lakini sasa hivi nimeibrandi, kwa hiyo wanaipenda, wanaifagilia sana kwa sababu ni ya Mama Kimbo.
kuna baadhi ya mastaa wanakuwa wagumu sana kujitokeza vikitokea vitu kama hivi. Labda neno lako ni nini kwa wao ambao hawajitokezi?
Mimi mastaa tu nataka niwaambie mastaa wenzangu kwamba kitu kama hiki ni fursa. Unapoitwa sehemu kama hii Sabasaba, kukutana na watu ni fursa, kwa sababu huwezi kujua utakutana na nani. Unajua sisi ni wasanii, sehemu yote ni sehemu ya fursa. Kwa hiyo sehemu yote ukiitwa kwenye maonyesho, kwenye nini, usisite kwenda. Wewe nenda ukaangalie, yamekufaa fanya, hayakukufaa ondoka. Lakini waambie usikatae wito, kataa maneno.
Labda kuna watu ambao wamekuwa hawako karibu na wewe kutokana na mdomo, labda
Hapana, tena wananipenda hatari. Wananipenda hatari. Yaani wananipenda kunipigia simu, Mama Kimbo uko wapi? Tumekumisi, tunataka uje utuchambe. Yaani wanapenda, wanafurahi.
ni mastaa gani ambao ni rafiki zako sana?
Irene Uwoya, Auntie Ezekiel, Shilole, Wolper, yeah.
Kajala.
Kajala sisi kwa kweli sina mazoea naye.
Lakini Kajala amevalishwa pete, labda pongezi yako ni ipi? Hatujasikia chochote Mama Kimbo ukimzungumzia.
Kitu kizuri, kitu kizuri, nimependa na nimefurahi. Unajua siku zote mwanadamu unazaliwa ili uishi, uolewe, uzae watoto wako, mwisho wa siku ufe. Na shughuli nzuri ni ile ya harusi, kwa sababu ukizaliwa ujioni, ukifa ujioni, lakini ukiolewa unaona. Kwa hiyo ni jambo zuri. Halafu ndoa ni kitu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nimefurahi, niwapongeze.